Mwanzo wa kila kitu ni neno la Mungu. Ina maana mwanzo wa uponyaji wako ni neno. Mwanzo wa biashara yako ili ufanyikiwe ni neno. Mwanzo wa ndoa yako ili iwe salama ni neno. Mwanzo wa afya yako ili iwe salama ni neno. Ina maana neno likiwa mwanzo, hata kazi uliyoitafuta miaka nenda rudi, vyeti vimelala ndani, havina kazi yoyote, kwa uwezo wa neno la Mungu vyote vinaenda kupewa mwanzo mzuri. Na pia katika mwanzo mzuri pana mwisho mzuri, maana anasema yeye ni Alpha and Omega, mwanzo na mwisho wa kila kitu. Ni Mungu wa jana, ni Mungu wa leo na hata milele. Yeye atabaki kuwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka 34, Mungu anamwambia Musa, panda juu ya mlima ukaihudhurishe nafsi yako kwangu. Mungu hakumwambia Musa kwamba zichukue nafsi zote za wana wa Israeli uzipandishe mlimani uende ukajihudhurishe na hizo nafsi zikajihudhurishe. Hapana. Mungu alisema panda, panda juu ya mlima. Mungu alichokuwa nakitaka kwa Musa ni kwamba Musa bado ana moyo wa kumubeba Mwisraeli yoyote yule, na hata yule mwenye shingo ngumu akaihudhurisha nafsi yake, na moyo wao ukaweza kulainika, wakanyenyekea, na Bwana akatembea na hilo taifa tena. Haleluya. Na Musa, maandiko yanasema alikaa siku 40 juu ya mlima anaihudhurisha nafsi yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Mungu alipokuwa anazungumza na Musa, anamwambia panda juu ya mlima Sinai, kisitokee kitu chochote kitakachozunguka huo mlima, na ukiihuzurisha nafsi yako kwangu kwa ajili ya wana wa Israeli wote, kwa maana shingo zao ni ngumu na wala siwezi kutembea nao. Lakini Musa panda juu ya mlima. Musa naye akapanda juu ya mlima na akaihuzurisha nafsi yake kwa ajili ya wana wa Israeli. Na Musa baada ya kuhuzurisha nafsi yake, kuna matokeo yaliyotokea. Mungu tena akajirudi akatembea na hilo taifa kwa sababu ya maombi ya Musa ya siku 40, anaihuzurisha nafsi yake juu ya mlima kwa Bwana Mungu wetu. Haleluya. Nalipokuwa napanda mlima nikamuuliza Mungu, naenda kuombea hitaji gani kwa sasa? Bwana akaniambia, utaiombea kila nafsi ya mwana Hosana, na ukishuka juu ya mlima utawafundisha kuhusu nafsi zao, kuzihuzurisha kwangu, ili nirejeshe utawala juu ya maisha yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kama nimepanda juu ya mlima na kaa siku 40 na zaidi, sipo kwa ajili ya mwanangu wala kwa ajili ya mke wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nilikuwepo siku zote hizo kwa ajili ya nafsi yako wewe. Ndio maana nachokitamka, piga hatua ya kuamini na mbingu zinaenda kushughulika moja kwa moja, kwa maana mafuta ya ukombozi yalishaachiliwa. Hapa mimi kazi yangu ni kukufundisha na kutangaza, na mambo yakatokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yule anayemwamini Kristo katika hili na anayeliamini neno lake, acha amshangilie Bwana Yesu na apige vigelegele kwake, maana ndivyo hivyo inavyoenda kutokea. Haleluya, haleluya. Sikia, mamlaka yapo na Bwana ameachilia mamlaka na nguvu katika neno lake na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hakika natangaza juu ya maisha yako, hakuna kifungo juu ya nafsi yako kitasazwa katika hizi siku 21. Huenda kama hutokuwa chonjo na kuhudhuria na kuijenga imani yako kwa ajili ya Kristo, lakini kwa yule aliyeijenga imani ndani ya Kristo na kwa uwezo wa neno, Nafsi yake hitabaki kifungoni, hitabaki matesoni, hitabaki kwenye maangaiko, bali inaenda kukombolewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na Mungu hataiacha nafsi yako kupotea kama umefika Hosana. Na kama ulishaonja chakula cha Hosana cha uzima, hata kule utakakoenda nafsi yako itarejea, kwa maana hapa ipo nguvu ya uzima wa maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata kama ulikuwa unaregarega, unayumbayumba, hakika ndani ya wiki hii yapo mambo matukufu yanaenda kutokea kwa ajili yako. Jioni hii na habari njema kwa ajili ya kila mtu ambaye nafsi yake ilikamatwa, ikashushwa gizani, ikashushwa kuzimu, wakaizika, alafu anachokifanya hakiendi wala kuendelea wala hakina matokeo mazuri. Jioni ya leo vitakombolewa huko gizani, hakitabaki chochote. Kama CV zako zilikamatwa, kama biashara yako ilikamatwa, kama uchumi wako ulikamatwa, na achilia neema ya neno la Mungu ikatembee popote pale vilipokamatwa na virejeshwe kwa jina la Yesu Kristo. Na kama unaamini ndivyo inaenda kutokea. Hebu nitangaze hivi, shetani hatutamsazia chochote kule kuzimu alichokikamata kwa ajili yako, hatabaki na chochote. Sema, Bwana Yesu, malango ya shaba, mapingu ya chuma yatakatika, malango yatafunguka, kwa maana mbingu zimetangaza. Kuzimu walioshikilia utajiri wangu, uchumi wangu, biashara zangu, watoto wangu, ndoa yangu, uzao wa tumbo langu, natangaza kwa uwezo wa neno na kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, hakitabaki chochote, hakitabaki chochote, hakitabaki chochote, hakitabaki chochote, vinarejeshwa. Narudi kwenye utawala kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amena. Ukiamini ndivyo inakuwa. Ukiamini inatokea kwa jina la Yesu Kristo. Unajua jambo ambalo naenda kulifanya mahali hapa ni zaidi ya muujiza. Maana muujiza ukitokea unabakiaga tena unasubiri muujiza mwingine utokee. Lakini kama naenda kufanya ishara hii mahali hapa kwa ajili yako uliyefika hapa, kama naenda kukomboa uchumi ni zaidi ya muujiza. Ina maana maisha yako yote wewe utakuwa bilionea. Maisha yako yote wewe utakuwa tajiri. Ndio kitu naenda kukifanya hapa. Maisha yako yote wewe unaenda kumshinda adui kwa habari ya uchumi wako. Sasa jambo ambalo naenda kulifanya hapa ambao Bwana amenipa ufunuo nalo ni zaidi ya muujiza ambao ulikuja na mimi, hebu nende wenda nezi nikapata muujiza. Hapana, kiwango Bwana alichonipa sio kiwango cha muujiza. Kiwango Bwana alichonipa ni kipimo cha forever. Tutaingia katika utukufu wake forever. Ina maana baraka zake zitakaa juu yako forever, uponyaji wako utakaa juu yako forever, maisha yako yatainuliwa milele. Wewe sio wa kulia, bali wewe ni wa kuinuliwa. Ndio maana tunaenda kufanya jambo mimi na wewe ambalo ni zaidi ya miujiza, ni zaidi ya kuomba. Hebu piga hatua, simama, tuanze shughuli. Leo Bwana hajaniambia nihubiri wala kufundisha, aliniambia leo nitangaze mafanikio yako, nitangaze uchumi wako, nitangaze umilele wa mafanikio yako. Kwa hili linatokea, hata wewe uliyekuja hapo kasema naenda, inatokea kwako kwa jina la Yesu Kristo. Nenda kutangaza umilele katika baraka zako. Tuko sawa sawa? Bwana amenipa, Baba wa mbinguni amenipa mamlaka ya kufanya hivi.
Kwa najiamini na ninamwamini aliyenituma kufanya hivi. Kinachoenda kutokea ni zaidi ya miujiza. Ni wangapi waliotendewa miujiza leo hawapo Hosana? Tena mikubwa sana. Wengine walikuja hapa hawana vizazi, vilishagaoza. Bwana akarejesha vizazi, watoto wakaingia tumboni na wakapata watoto, kwa sasa hawapo. Lakini sasa hivi nataka kuomba zaidi ya muujiza. Kinaenda kutokea jambo jipya zaidi ya muujiza. Wewe unachokifanya, usiyatafakari mambo ya jana wala mambo ya zamani. Angalia neno jipya Bwana anaenda kulitenda ambalo linaenda kufanyika juu ya maisha yako. Ninapoongea hivyo naongelea Isaya 43 mstari wake wa 18 mpaka wa 19. Usiyatafakari mambo ya zamani wala mambo yaliyopita, bali tazama Bwana anaenda kutenda neno jipya, na hilo neno jipya anaenda kulitenda, anaenda kufanya zaidi ya muujiza, anaenda kuweka umilele kwenye maisha yako. Hutafeli tena. Sema, Bwana Yesu, nafsi yangu ilikamatwa ikapelekwa gizani,
Nafsi yangu ilikamatwa ikapeleka gizani,
na uchumi wangu ukapelekwa gizani.
na uchumi wangu ukapelekwa gizani.
Lakini Bwana Yesu, ulipomaliza maombi ya siku 40, ulikomboa uchumi,
Lakini Bwana Yesu maliza maombi ya siku
Ulikomboa uchumi
ulikomboa msosi. Hatutaabudu mashetani ili tule, bali kwa neno lako tutakula.
kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu,
Bwana Yesu, ulipomaliza maombi ya siku 40 pale nyikani, shetani akakuonesha miliki zote za dunia, akasema ukinisujudia hivi vyote nitakupa uvimiliki. Bwana Yesu, ulimshinda,
kwa jina la Yesu,
ukamwambia imeandikwa, usimsujudie mtu yoyote wala kitu chochote, bali umsujudie Bwana Mungu wako tu. Bwana Yesu, kwenye Zaburi ya 34 umesema ya kwamba hutaruhusu nafsi ya mtumishi wako kupelekwa mahali pabaya, bali utaikomboa nafsi ya watumishi wako wanaokukimbilia. Jioni ya leo, kama ilivyoandikwa, natangaza hatutomwabudu shetani wala vitu vyake. Kwa uwezo wa neno tunakuabudu wewe uliyeziumba mbingu na nchi, kwa maana una utajiri wewe, una uponyaji wote, na utajiri wako una umilele. Na jioni hii ulisema tukomboe uchumi. Sikia, uchumi wako ikikombolewa na afya yako itakombolewa. Sema, Bwana Yesu, nakomboa uchumi wangu, nakomboa, nakomboa uchumi wangu, ukae ndani umilele, umilele ukae ndani, nisifilisike
Bwana Yesu, komboa uchumi wangu, nakomboa, nakomboa uchumi wangu, kae ndani umilele, milele ukae ndani,
kwa jina la Yesu,
tena, nisione njaa tena, nisione mateso tena.
nisifilisike tena, nisione njaa, nisione
Jina la Yesu.
Pepo la umaskini lililonivamia
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
lililonivamia,
naenda kulikataa.
naenda kulikataa.
Enda kulikataa.
Nafsi yangu ilichukuliwa ikapelekwa kuzimu, na uchumi wangu ukapelekwa kuzimu pamoja na nafsi yangu.
Nafsi yangu ilichukuliwa ikapelekwa kuzimu, na uchumi wangu ukapelekwa kuzimu
Pamoja na nafsi yangu.
E Bwana Yesu, kwa neno lako naikomboa nafsi yangu na uchumi wangu urejee, nianze kutawala, nianze kumiliki, nianze kumiliki, nianze kumiliki, nianze kumiliki.
E Bwana Yesu, kwa neno lako naikomboa kwa jina la Yesu, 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 Kwa jina la Yesu.
Anza kuita nafsi yako kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Enda kuipeleka kwenye umiliki.
Sasa
Enda kuipeleka kwenye umiliki.
Nakomboa uchumi wa nafsi katika jina la Yesu. Popote nafsi ilikotekwa, uchumi wa nafsi, e Bwana, e Bwana,
nafsi yako ilikamatwa na uchumi ukakamata pamoja na nafsi. Sasa unafanya vitu vyenye mapooza na kuomba Bwana Yesu, naenda kuikomboa nafsi yako, naenda kuikomboa nafsi yako, nairejesha, nairejesha, nairejesha uchumi wako, na urejesha afya yako, nairejesha kila kitu chako nakirejesha, roho zote naziharibu, narejesha nafsi yako, narejesha nafsi yako, narejesha, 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 narejesha. Piga mikono, piga hatua, piga hatua.
E Bwana, popote nafsi ilipokamatwa, naita leo, naita leo, naita leo, naita leo. E Bwana Yesu, napita kila kona, malaika kukagua, napita kila kona,
Piga mikono, piga mikono. Kuna upako, kuna upako, kuna upako, kuna upako, kuna upako unashuka, kuna upako inarejea.
Njoo, njoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uchumi wako urejea.
Yesu,
Moto, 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 moto. Panachimbika kambi waliokamata nafsi yako, panachimbika, panachimbika kwa mamlaka, panachimbika
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, kila kona napita, kila kona napita, nairejesha nafsi, nairejesha nafsi, nairejesha nafsi kwa jina la Yesu. E Bwana narejesha, e Bwana narejesha, e Bwana rejesha.
Nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya damu ya Yesu inatembea, nguvu ya damu ya Yesu inatembea, nguvu ya nani nguvu ya nani inatembea, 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 Panashika moto, panashika moto, panashika moto, Nafsi njoo, nafsi njoo, uchumi njoo, uchumi njoo, uchumi njoo,
Shika moto nafsi, Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. E Bwana nakomboa, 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 E Bwana nakomboa ule uchumi,
Ita uchumi wako, ita uchumi wako, ita uchumi wako, ita uchumi wako, ita uchumi wako kwa neno na kwa ukombozi.
Kwa jina la Yesu.
Roho wa Bwana nakomboa, Roho wa Bwana nakomboa, Roho wa Bwana nakomboa, Roho wa Bwana nakomboa kwa uwezo wa neno nakomboa, uchumi nakombolewa, uchumi nakombolewa, vinakombolewa, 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 inakombolewa, nafsi yako inakombolewa, unakuwa mtu mpya, utapokea, utamiliki, utamiliki, kwa jina la Yesu,
Bwana, naita kila uchumi, naita moto, moto, moto. E Bwana, e Bwana, e Bwana. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. E Bwana, naita kila nafsi iliyokuwa imekamatwa, iliyokuwa imekamatwa, iliyokuwa imekamatwa, iliyokuwa imekamatwa, nakomboa, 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 nakomboa.
Sikia, sikia. Haleluya, haleluya. Sikia, inua mikono yako juu. Tunapoomba ongeza bidii. Tunapoomba ongeza bidii.
Report.
Bwana anapotamka kitu, wewe ongeza bidii na imani. Nafsi iliyokamatwa ikapandikizwa roho ya umaskini inaachiliwa. Na hapa watu wengi wana ugonjwa unaofanana unaitwa roho ya umaskini. Uwe mweupe, uwe mfupi, uwe mrefu, uwe mnene, uwe mwembamba kama mimi, nafsi yako imekamatwa kwenye eneo la umaskini, umepigwa. Hasa hii ni jioni njema ambayo inarejea ile nafsi iliyokamatwa pamoja na utajiri wako inarejea. Inua mkono wako juu. Kuna wimbo fulani waimbaji walikuwa wanaimba kwamba Baba nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako Baba yo. Hasa mkono wako uinue juu. Alafu fanye ishara ya kuamini. Wanapoimba wimbo huu na mimi nipo kwenye meditation, na isaka nafsi yako popote ilipokamatwa, wakaipiga roho ya maskini, roho ya chuma ulete, roho ya madeni, roho ya kuharibu uchumi na maisha yako yakaharibika.
Kwa hiyo naenda kuisaka popote ilipo, naenda kusafiri kwenye ulimwengu wa roho, na hiyo nafsi yako itarejea na nguvu za Bwana zitatenda kazi. Utaimba taratibu taratibu kwa kurelax, na vyombo mtapiga taratibu ili huku upako uendelee kushuka. Inua mikono yako juu. Mimi naenda katika roho, naenda kuchungulia ni wapi nafsi yako iliyokamatwa.
Baba, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako Baba, nyosha mkono wako,
Rejesha kila nafsi iliyobebeshwa roho ya umaskini.
nyosha mkono wako Baba.
Sikia, mkono wa Bwana unairejesha nafsi yako.
Sembola loboko Baba,
Yapo mafuta yanamiminika juu yako.
kufa onga nazwa bomo ya sika, nani amona pasi onga nazwa ngolu, nani azanga onga nakoma moto abosu, nani nani nani.
Reprekantes. Inua mikono yako juu. Kuna upako unatembea.
Nyosha mkono wako,
Nafsi inaachiliwa huko iliko.
nyosha mkono wako Baba, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako Baba.
Baba, nanyosha mkono juu yako.
Amena yo basoterel bakomando bagenero mosalanjo
Inatokea. Nafsi yako inarejeshwa, inatokea.
Sembola loboko,
Naona nafsi zinarudi, zinarudi, nafsi za utajiri wako.
sembola loboko na yo, sembola loboko, sembola loboko na yo.
Inatokea, inatokea, nafsi inarudi.
Nani akufa bonga nazwa bomo ya sika, nani amona pasi bonga nazwa ngolu, nani azanga bonga nakoma moto abosi, nani nani yeah.
Yesu, upako na usikia upako wa kurejesha nafsi yako iliyokamatwa ikapigwa utajiri.
Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, nyosha,
Inarejea na utajiri wako. Inarejea na utajiri wako. Inarejea na utajiri wako.
Nyosha mkono wako,
Baba, nyosha mkono,
nyosha mkono wako,
Yahweh,
nyosha mkono wako,
Baba, nyosha, mkono wako, Yahweh,
nyosha nyosha mkono wako
Baba, nyosha,
nyosha mkono wako,
Baba,
nyosha mkono wako.
Vinarejea, vinarejea, vinarejea.
Kufa bonga nazwa bomo
Unaenda kumiliki, vinarejea.
mona pasi bonga nazwa ngolu, nyasanga bonga nakoma moto abosi, nani nani nani.
Anza kuamini, vinarejea. Anza kuamini, vinarejea. Mambo matukufu yanarejea.
Ofongola porte na mer rouge bato